Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ummati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ummat ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Qur'ani raha, Qur'an aman, Qur'an furaha, Qur'an ni mepu ya kumwonesha mtu njia gani ya kupita. Qur'an ni njia ya kukuongoza kwenda kwenye sirata almustaqim. Qur'ani ni flyover, ni ndege inakufikisha kwenye rehma zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala, Arrahman Arrahim Alkarim, kwani hakuna mwenye rehma kama yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo arhamar rahimin na yeye ndo akramal akramin, yeye ndo mwenye huruma, hakuna mtu mwenye huruma kama yeye subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na hakuna mtu mwenye kutoa akramal akramin kama yeye subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Lakini vipi kwenye mwezi huu wa Qur'an? Vipi tuisome Qur'an na vipi itranslate kwenye maisha yetu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawaizingatihi Qur'an au kwenye kalbi zao mna makufuli. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, sifa nzuri zionekane kwenye maisha ya binadamu, maneno yake yanakuwa maneno mazuri. Waqulu linnasi husna, sema na watu kwa vizuri. Hata Allah alotuumba sisi, khaliquna raziquna, alotuumba na aturuzuku, anasema sema na watu kwa vizuri. Hajasema sema na Waislamu, wala hajasema sema na matajiri, wala hajasema sema na wafalme, bal sema na watu jamaan, Waislam na waliokuwa si Waislam, tuseme nao kwa vizuri. Lakini kama hii Qur'an itatranslate kwenye maisha yetu, itatafsiri kwenye maisha yetu, basi sisi tutakuwa fa'lan kama anavyotaka mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, na kama anavyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Qur'ani ina translate kwenye maisha yake, hasemi maneno isipokuwa kweli, mpaka akaitwa Sadiq Amin, mkweli na mwaminifu. Hatizami isipokuwa halal, hasikilizi isipokuwa halal, hasemi isipokuwa halal, hendi pahali isipokuwa halal. Ndugu zangu, nakupeni nasiha nyinyi na mimi na umma bikamiliha, vipi tuikamate amri yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, na kila jambo tunalolifanya iwe tunamfanyia mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi wa Allah, we belong to Allah, sisi ni wa Allah, kwa hivyo tutarejea kwa Allah, tutahisabiwa dogo na kubwa. Vipi tutubuni taubati nasuha, na vipi hii Qur'ani translate kwenye maisha yetu? Sina cha kusema isipokuwa najipa nasiha mimi kwanza, thumma nakupeni nasiha na nyinyi ndugu zangu ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tupe raha duniani na akhera, tupe amani duniani na akhera, tupe furaha duniani na akhera, tupe siha, tupe shifa, waponeshe Waislamu wote waliokuwa naumwa duniani, hata tuzidi kukupenda ya Rabbil Alamin. Waponeshe watu wote waliokuwa si Waislamu, hata waingie kwenye Uislamu. Ya Allah, hdi nnasa jamia, rabbi irham liwalidaina kama rabbawna sighara, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Na Ramadhani hii tukubalie amali zetu na tusame makosa yetu, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. يا الله اهد الناس جميعا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالله توفيق.